Siku ya Jumatatu, yani Jumatatu ya kwanza ya tarehe 2 mwezi wa Novemba 2020. Karibu kwenye taarifa za KTN leo. Mimi naitwa Ali Manzu, mtangazaji kupitia ile lugha ya ishara ni Damian Evans. Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa ODM Raila Odinga leo walijumuika na wabunge na maseneta huko Naivasha panapojadiliwa ripoti ile ya BBI. Seneta wa Siaya James Orengo alisoma maafikiano ya mkutano huo ambapo kwa kauli moja ripoti hiyo imeungwa mkono.
Based on these issues and the fact that BBI stands for one nation, one country, we stand here today on behalf of the approximately 300 members of parliament from both the National Assembly and the Senate to declare our total unwavering commitment to the BBI. We are ready to proceed popularizing the report across the country. We have a schedule of activities that would culminate in a referendum to bring very meaningful and very far-reaching amendments to the Constitution. We are requesting all leaders and citizens of Kenya to join together with us in this noble process of a new constitutional order for the benefits of all Kenyans. Not any one person is greater than Kenya. Kenya, the nation, is greater. BBI is the fulfillment of the words of the national anthem. Justice be our shield and defender. May we dwell in unity, peace, and liberty. Plenty be found with our border. BBI! BBI! Na Kenya moja, BBI. Asanteni sana.
Mtazamaji, tukiangazia maambukizi ya virusi vya korona.